Tofauti ya kuumeni na kuukeni ni nini?
Mwisho kuna heni hai na ingine haina heni hai.
Kuume ni dume ya mwanaume.
Kukua ndume kiume jamaa.
Kukeni nadhani ni mkono wa mwanamke.
Kama kike hivi.
Na kumeni ni mkono wa mwanaume.
Kumeni ni mkono wa kulia wa mwanaume na kike ni mkono wa kiume wa mwanamke.
Sisi zote ni kazi the same.
Kuume ni mwanaume na kukeni ni mwanamke.
Kuumeni ni kama upande wa kuume, alafu kukeni ni kama upande wa kushoto.
Kuumeni nafikiri ni hiyo hali ya kusengenyana. Kukeni inaweza kuwa pengine ni hali ya kukesha.
Kuumeni ni mwanaume mwenye nguvu na kukeni ni mwanaume mnyonge.
Mkono wa kuume ama mkono wa kike ndio kukeni.
Kuumeni ni kuchukia mtu kidogo tu, lakini kuukeni ni ile umemchukia yako kabisa.
Hiyo ndio ni utafiti nimepitia kwa vitabu za Kiswahili kutoka Ufasihi Simulizi.
Hizo maana hata nilikuwa sitarajii majibu Kama hayo.
Kabisa. Mwingine anasema sijui ni mwanamume mwenye nguvu
Na mwingine
na asiye na nguvu.
Kukumbusha tu kama unataka kushiriki Nipe Nikupe, kuna hiyo nambari tunayokupa hapo kwenye runinga yako. Piga simu sema nataka kushiriki Nipe Nikupe na tutakupatia fursa hiyo. Haya, kuumeni kuukeni, Bakari.
Naam, kuumeni ni upande wa ukoo wa baba na kuukeni ni mpande wa ukoo wa mama. Yaani kwa waume kuumeni, kwa wanawake kuukeni. Kadhalika kuumeni na kuukeni inapelekana sambamba na upande. Kama vile kuna watu waliokaa, wanaume wamekaa upande huu wa kulia na wengine wamekaa upande wa kushoto. Unasema walioko upande wangu wa kuumeni na walioko upande wangu wa kuukeni. Na pia labda hiyo inaleta maana nyingine ya kulia na kushoto.
Ehe, munene.
Naam. Ambayo ina etimolojia nyingi tu.
Sitakwenda kule. Kwa sababu mara nyingi sijui jinsia ilibadilishwa vipi. Kwa sababu mara nyingi wanaume mara nyingi wametarajiwa kutumia mkono huu na huu mkono. Na tunajua kuna wanaume wengine ambao wanatumia mkono huu. Sasa sisi tunasema ni wanaume wanaotumia mkono wa kukeni,
au labda pengine nifafanue kidogo kwenye kulia na kushoto. Katika tamaduni za Kiislamu, huu ni mkono wa kazi na huu ni mkono ashakumsimatusi wa kutumia chooni. Kwa hivyo kulia ni mkono unaotumiwa kwenye kula chakula. Na kushoto ni mkono ambao unatumiwa kwenye kutabawali.
Asante.
Lakini sasa neno shoto, ukiwa left handed unaitwa mashoto. Mtu left handed anaitwa mashoto kwa sababu anatumia mkono wa shoto. Lakini neno shoto lina maana tatu. Ya kwanza ni dosari, ya pili ni dhambi, na ya tatu ni ule mkebe au kopo linalotumiwa chooni. Naitwa shoto. Ndio maana unaitwa mkono wa kushoto na huku ni mkono wa kula, mkono wa kulia.
Na sijui kama Kiswahili kuna dhana ya watu wanaotumia mikono yote miwili. Kwa Kiingereza kuna ambidextrous. Ni ukinipa kalamu upande huu naandika, unipe mkono naandika. Sasa sijui anaitwa nani.
Hiyo tutaifanyia utafiti.
Huo ni utafiti.
Pia kuna maana nyingine niliyoiona kwenye kamusi kwamba kulia ni kupita kiwango cha kawaida.
Bwana sema hivyo, unajua hata hili swala la mkopo ule ama mkebe ule unaotumiwa chooni, kwa kweli hiyo ni dhana ambayo mimi mwenyewe nimeipata juzi juzi. Sikuwa nalijua kwamba ule mkepe ule ama mkobo ule unaitwa ile kopo linaitwa choto. Hilo sikujua, nimelijua juzi juzi kwa watu wawili nikapiga. Sasa hivi nimetoka kuzungumza na Profesa Wamitila. Akaniambia pana kamjadala hapo kwenye hilo kopo linaloitwa shoto. Nikasema hata mimi nimejifunza.
Haya. Alafu sasa hivi kumekuwa na huu mjadala kuhusiana na dola. Na imekuwa ikisemekana kwamba kuna watu wanao hoard. Sasa huko kuhoard kwa Kiswahili tutasemaje?
Nitakupa kihistoria. Tulipopata uhuru, wale waliokuwa wajanja walijinyakulia ardhi. Kwa hivyo wakahodhi ardhi. Waliihodhi kwa sababu walijua hiyo ndio rasilimali muhimu. Tunapoendelea, kuna watu wamekuja wakahodhi rasilimali mbalimbali. Sasa leo Ikiwa ni mtu ambaye anafanya biashara kama Bakari ambaye analipwa kwa dola, najua analipwa kwa dola, anachukua zile dola anaziweka ili anajua hizi dola kama ziko kwenye soko watu wanatafuta, nani ana dola 160, 160, 180 hivyo. Pia maji Kitengela na viunga vingi vya jiji kuna watu wanahodhi maji kwa sababu ni rasilimali muhimu, na mara nyingi wanahodhi ili waweze kupata bei ya juu.
Aha.